Karibu sana kwenye Kimbweta. Kaa hapa tuzungumze kidogo.
Ni siku nyingine tena ndani ya kipindi cha Kimbweta, na leo nipo katika chuo cha City College campus kuu ya Mwanza kuzungumza na vijana wenzangu au na Kimbweta wenzangu kuhusiana na mada inayosema kwamba kuporomoka kwa maadili. Je, ni mfumo wa maisha umebadilika au nidhamu imeshuka? Na hapa nipo na wanakimbweta wenzangu, tutakwenda kudiscuss, kujadili kinagaubaga kuhusiana na hili swala. Bwana, mambo vipi?
Mambo poa.
Kama kawaida, uzima upo mzee?
Kama kawa. Upo.
Sasa unaitwa nani mwana?
Kwa majina naitwa Dismas Dickson Mteki.
Dismas.
Ndio.
Wewe hapa hapa katika City College.
Natokea City College Mwanza.
Okay. Bwana, unapozungumzia kuhusu maadili, maadili ni nini?
Maadili ni tabia au vitu ambavyo vinaonekana katika jamii.
Vibaya, aidha vizuri au...
Huenda ni vibaya au vizuri. Inategemea na jamii husika.
Okay. Wewe binafsi yako unadhani kwamba maadili sasa hivi kuporomoka au nidhamu imeporomoka sawa sawa, inatokana na nini? Je, labda maadili yameshuka au mfumo wa maisha umebadilika?
Kulingana na mfumo wa maisha kubadilika.
Kivipi yani?
Kivipi? Huenda kwa mfano jamii fulani ilikuwa ina maadili yao, lakini kadiri muda unavyozidi kwenda, si wanakuja vijana wapya, wale vijana ule mfumo wa maisha ukibadilika na yale maadili wanayabadilisha. Kama huenda wazee wa zamani walikuwa wameweka mila na desturi, sasa vijana wanaamua kubadilisha zile mila na desturi zao. Kwa hiyo maadili yanachangiwa na mfumo wa maisha kubadilika.
Au sio? Sasa nikirudi katika upande wangu wa kushoto, mambo mzima, naitwa nani?
Poa, mzima. Naitwa Mpaji Amos Kilabise, nimetokea City College hapa Mwanza campus.
Okay, Mpaji, si ndio?
Ndio.
Unadhani kuporomoka kwa maadili kunasababisha na ni mfumo wa maisha kubadilika au ile nidhamu tu imeshuka?
Yaani kwa hapo mimi naweza nikasema ni mfumo wa maisha kubadilika, kwa sababu zamani mababu zetu na mabibi zetu na mababu zetu huenda waliweka utaratibu fulani, lakini kutokana na kizazi kipya na utandawazi kuwa mwingi, maadili yani watu wanaweza wakapelekea maadili kubadilika kuendana na mfumo wa maisha yao kubadilika.
Kivipi yani? Ndio. Au maadili ya wewe si umebadili mfumo wa maisha?
Ndiyo,
Wewe maadili yako nayo yamebadilika.
yaani hiyo inaweza ikapelekea, sio kwa wote wanaweza wakabadilika kimaisha, mfumo wa maisha ukabadilika. Kuna mwingine anaweza akabadilika kimaisha, ila mfumo wa maadili yake ukawa uko pale pale, na kuna mwingine anaweza akabadilika kimaisha pia na maadili yake akabadilika.
Asante sana. Bwana, mambo vipi?
Poa tu.
Kama kawaida.
Uko shwari.
Naitwa nani?
Kwa majina naitwa Peter Philemon Petro. Ni mwanafunzi wa hapa hapa City College Mwanza Campus.
Bwana Peter, wewe kwa maoni yako mfumo huu maadili, kuporomoka kwa maadili huku unakokuona kwa jamii ya sasa hivi, je, kunachangia na nidhamu kushuka au mfumo wa maisha kubadilika?
Kwa upande wangu mimi ninavyoona, maadili kuporomoka kunachangiwa sasa na mfumo wa maisha kubadilika. Maana zamani walivyokuwa wanaishi na sasa hivi wanavyoishi ni tofauti. Kwa sababu utandawazi umekuwa mwingi na tunaiga vitu vya kizungu sana.
Kabla ya mfumo wa maisha haujabadilika kulikuwa hakuna kuporomoka kwa maadili?
Ulikuwepo lakini ilikuwa ni kwa kiasi kidogo. Lakini kwa sasa hivi kwa sababu utandawazi umekuwa mwingi, yaani ule kuporomoka kwa maadili umekuja kuwa kwa kasi sana.
Kwa kasi sana. Okay, asante sana. Labda nikirudi kwako ndugu yangu hapo. Hivi wewe unadhani tukirejelea katika mazingira ya chuo hapa, wewe unaona hapa maadili hapo yameshuka, maadili yameporomoka?
Maadili yanaweza yakaporomoka. Kwa mfano,
Yaani wewe hapo kwa unavyoona yameporomoka, hayajaporomoka?
hapa maadili yameporomoka.
Yaani ndio kwa sababu hiyo ya kunani mfumo wa maisha kubadilika.
Mfumo wa maisha kubadilika na pengine inapelekea na nidhamu kubadilika.
Nidhamu kivipi? Nidhamu sasa?
Kwa sababu unakuta mtu katoka kwao ana tamaduni yake. Sasa akitoka kule ana tamaduni yake, Anakuja anabadilishwa na mtu, yani kwa mfano anatokea mikoani, akija hapa City College anakutana na rafiki mwingine, yule rafiki yake anamshawishi, anabadilisha mfumo aliyotoka nao kwao, anaiga mfumo wa rafiki yake. It means nidhamu zinashuka, na kwa hiyo nidhamu na inaweza ikapelekea na kuchangia kiasi kikubwa chuoni mfumo wa maisha, maadili.
Sawa sawa sawa. Haya, asante. Nikirudi kwako hii hapa sister. Mimi nimetoka nyumbani na mfumo wangu fulani wa maisha. Nimefika huku niko na mfumo mwingine wa maisha ninaoishi. Sasa hapo maadili yanaporomokaje hapo?
Hapo maadili yanaweza yakaporomoka.
Kivipi? Yani kivipi?
Kwa sababu mimi nina mfumo wangu wa kimaisha na tamaduni zangu na maadili yangu niliyotoka nayo nyumbani. Nakuja hapa nakutana na watu wengine tofauti au najiunga na vikundi vingine, aidha vibaya au vizuri. Nikienda kwenye upande wa vibaya, wanaweza wakanishawishi kutoka kwenye maadili yangu na kufata maadili yao, ila kwenye upande mwingine wa kupata marafiki wazuri, pia wanaweza wakanishawishi wakaniongezea maadili mengine, na yale niliyokuwa nayo na haya ya huku yakawa mazuri zaidi.
Hivyo unadhani mfano wewe umekutana na rafiki, wewe umetoka nyumbani unakoishi mkoani labda, umetoka wewe umezoea kuvaa magauni tu, magauni tu. Umefika huku umekutana na rafiki ambaye anavaa suruali tu, akikushawishi kuvaa suruali umeporomoka kwa maadili?
Akinishawishi hapo hapo inarudi kwenye nidhamu yangu mimi sasa.
Nidhamu imeshuka
hapo, nidhamu inakuwa haijashuka, ila kwa upande mwingine kama nikimfuata nakuwa nimeharibu nidhamu yangu, kwa sababu kwenye upande wa mavazi pia na yenyewe ni maadili ya kutoka ulikokuwa. Akisema nishawishi nikabadili, nidhamu yangu inakuwa imeshuka, pia ninakuwa nimebadili na maadili yangu, kwa inaweza ikapelekea mmomonyoko wa nini, wa maadili.
Sawa, nikirudi kwako blaza hapo, vitu gani ambavyo unazingatia au unaviona wewe huyu mtu ameporomoka kimaadili?
Kwa upande wangu mimi vitu ambavyo naweza nikazingatia kwamba huyu mtu amebadilika au maadili yake yameporomoka ni kwamba labda zamani unakuta mtu alikuwa avai suruali, alikuwa anavaa nguo zake ndefu za heshima kulingana na maadili ya nyumbani aliyotoka nayo, lakini amefika hapa chuoni, amekuja ameona kuna wadada wanavaa nini, wanavaa suruali, na yeye akajaribu kuadapt nini, kuadapt mazingira kwamba na mimi nivae suruali nifanane na wale. Kwa hapo unakuta ameiga maisha, lakini anajikuta yeye anajiharibia kwa sababu si atakuja azoee. Unajikuta na nyumbani anafanya hivyo hivyo, unakuta wazazi wanalalamika, muda mwingine inaweza ikapelekea hata asikuendeleze na masomo kwa sababu anaona unaharibu.
Si ana change tu mavazi, anabadili tu mavazi, style ya kumavazi, au unaonaje?
Kwa upande wangu mimi naona
suruali ni chanzo cha kuporomoka kwa maadili.
Ya, kwa upande mwingine hicho ni chanzo kwa sababu kuna mila na desturi tulizonazo, tushazoea kwamba tunatakiwa tuishi katika maadili fulani ya kwamba ili hata kama ukionekana kwenye hiyo jamii uliyotoka unaonekana kuwa una maadili mazuri, sawa. Lakini unapokuja kuadapt mazingira fulani ya kwamba wewe umebadilisha, unavaa suruali, kuna ile hata kwa ukiwa nyumbani unaweza kuwa unavaa suruali, lakini kuna jamii fulani unavaa suruali lakini unafunga na kanga. Wewe just imagine sasa wewe umekuja umerudi kutoka chuoni, unafika unavaa suruali ile mwanzo ulikuwa unavaa kanga unaacha. Sasa ile kwenye jamii ina reflect ya kwamba yani umekuja huku chuoni umeadapt mazingira fulani, kwa hiyo unapelekea na watu wanaokuzunguka labda wale wadogo wadogo walioko nyumbani na wenyewe waadapt yale mazingira. Kwa hiyo inaonekana kabisa hiyo familia ya kwamba nidhamu imepungua, sawa, na mmomonyoko mkubwa wa maadili utakuwa umetokea pale.
Kwa hiyo nikirudi kwako hapa kwamba tumeona mfano ukibadilisha mfumo wa maisha kwa sasa hivi kwa mfumo wa maisha wa zamani na sasa hivi, Ni vitu viwili tofauti. Zamani walikuwa na mfumo wao mababu zetu, na sasa hivi kuna mfumo wetu. Ili kuendana na mfumo wa sasa hivi lazima ubadili mfumo wa maisha ambao ulikuwa unaishi zamani, ili sasa hivi uendane na mfumo wa maisha sasa hivi. Sasa ni vitu gani hasa wewe ungependa labda kuvishauri au kuviona kwamba ni vitu gani hasa vya kuzingatia ili tusipomoke kimaadili pale ambapo tukibadili mfumo wa maisha?
Yaani tunaweza tukawashauri watu ili watu wasiige mila na desturi za kabila lingine. Kwa mfano unakuta mimi nimekuja huku, nimetoka mikoani huku, nikija huku Mwanza nibaki na mila zangu na desturi, nisiige tamaduni za watu wengine.
Unataka kusema kwamba mila nyingine zinaharibu maadili?
Ndio huenda nasikia, huenda kabila waga, kuna makabila, kila kabila kuna kitu linaamini, ukifanya hiki kitu wanaamini. Kwa mfano unakuta kabila linaabudu mti tu, mambo ya kanisani hawaendi. Sasa wewe unatoka kwenu, ulikuwa unaenda kanisani, unaenda kanisani alafu ukaja kwenye kabila ambalo wanaabudu mti. Sasa ukikuta kabila la namna hiyo, wewe unatakiwa usiadapt yale mazingira, kwa sababu na just imagine utoke kule kwenu na wewe uanze kuabudu mti. Ukiabudu mti, mila na tamaduni za kwenu umezikiuka na zinaenda kubadilika kwenu. Kwa hiyo zitakuwa zinapelekea mmomonyoko wa maadili.
Asante sana. Labda kwako sister hapo. Sasa mimi mfano natokea kwenye kabila fulani ambalo sisi kwenye kabila letu sisi kwamba tuchukue mfano wa mavazi. Sasa tuna kitu kwenye mavazi, mtu nikivaa sketi ndefu nakuwa sijavunja nini maadili, lakini nimefika huku nimepunguza tu, yaani nimevaa sketi au nimeondoa sketi nimevaa suruali nayo ni ndefu, sawa, na sijavunja tamaduni za huku, ila tu nimebadili tu mwenendo tu wa maisha. Vipi hapo? Mimi hapo ndakuwa nimevunja maadili, mbona kama vitu havijakaa sawa? Nidhamu ndio imeshuka hapo kweli?
Kwa hapo nidhamu naweza nikasema haijashuka, kwa sababu ninaweza nikawa navaa suruali lakini nidhamu yangu ikawa nzuri, na ninaweza nikawa navaa suruali lakini nidhamu yangu ikapitiliza kiwango mpaka ikapelekea kwa kuporomoka kwa nini? Kwa maadili.
Nidhamu kushuka mpaka kupita kiasi. Okay, sasa vitu gani ambavyo unavizingatia hasa unakiviona sema hapo maadili yameshuka hasa katika mazingira ya chuo?
Katika mazingira ya shule naweza nikasema yani unatoka kwenye kuvaa, umetoka kwenye kuvaa gauni ukafata suruali ukafata sasa vipensi, yani maana yake ukapitilizisha kutoka kwenye kuvaa suruali mpaka kufikia kuvaa vinini vipensi. Hapo maana yake inakuwa yani umeshashuka kinidhamu na ushaharibu mmomonyo, yani ushapelekea hadi kuporomoka kwa nini? Kwa maadili.
Sawa. Kitu kingine ukiachana mavazi,
Naweza tukasema mwenendo.
mwenendo wa
Mwenendo yani mwenendo wa maisha, yani mwenendo wa kimaisha. Yani ulivyokuwa unaishi zamani na muda huo ukiachana na mavazi, unaweza ukawa yani wewe ulikuwa kwa mfano ukikuta kundi la watu limekaa hapo unaogopa kupita, lakini ukafikia muda ukikuta hata kundi la watu liko hapo lika, kwa mfano lika za boys, yani wewe ndo unapita pale, yani wewe ndo unakuwa yani mshawishi wa wao kuja yani kukufanyia kama vile vitendo vibaya au kuja kukushawishi kuingia katika vile vitendo vibaya.
kuna vitu vingine hususan watu wa mfano wametokea kijijini, mtu kijijini kama unaona kila mtu akiona mtu anasalimia, anasalimia, anasalimia. Amefika mjini mtu yani tamaduni ile ya kusalimia, kusalimiana na watu, ile mtu kuta kikundi fulani anasalimia, ile haipo. Na mimi yule mtu na huyo akaiacha. Je, pale katika mazingira yale yaliyokuwepo ameporomoka kimaadili kwako brother?
Kwa upande wangu mimi hapo hujaporomoka kimaadili. Hapo hivi kwa upande wa salamu, sababu mjini mtu kwanza ukimsalimia anaona kama ni umemfanya awe mkubwa. Na watu wa huku, watu wa mjini wanapenda sana kuwa wadogo, sawa.
Moja kati ya kitu cha kitamaduni ni kusalimia, na usiache kusalimia.
Sawa, ukitoka kijijini lazima utakuwa unasalimia, lakini utaona na wewe sasa Respond ipoje? Je, kile unayemsalimia anakuitikia au anakupuuza? Sawa. Sasa kama unaona ukisalimia mtu anaitikia vizuri kabisa, hapo lazima tu swala la salamu litaendelea kama ulivyotoka nyumbani.
Sawa sawa. Tukirudi kwako dada hapo, unawashauri nini mabinti wenye tabia kama hizo ambazo wamebadili mfumo wa maisha ndio mpaka mwapelekea kuporomoka kimaadili?
Sio kuiga tabia ya mtu kwamba ulikuwa unavaa gauni ukaja huku ukafika unavaa suruali, sio mpaka upitilize, yani upitilize mpaka wewe mwenyewe uje ujaribie. Unaweza ukafanya hivyo, lakini maadili yako na nidhamu yako ikawa iko pale pale, au ukaepukana tu na hivyo vyote, yani ukaachana tu na hivyo vyote ukaenda na maisha yako uliyotoka nayo nyumbani kwenu.
Na mtazamaji wa SauTV, mpaka kufikia hapo sina la ziada katika kipengele cha kwanza cha maswali na majibu, na sasa tunaelekea kwenye kipengele kinachofuata ambazo ni the challenge. Na challenge yetu ya leo inasema kwamba ni mto gani mwenye kina kirefu kuliko yote barani Afrika?
Mto Nile.
Una kilomita ngapi?
Sijui kilomita, lakini ni mto Nile.
Mto gani ni mrefu kuliko yote barani Afrika?
Kwa mimi siwezi kufahamu kwa kweli.
Kwa nini?
Sifahamu.
Mto mrefu kuliko yote barani Afrika ni mto Nile.
Una kilomita ngapi?
Hapo kwenye kilomita ndo kamtiti.
Na mtazamaji wa SauTV, challenge yetu ya leo ilikuwa ni mto gani mrefu kuliko yote barani Afrika, na hakuna aliyepatia swali hilo au challenge hiyo, lakini mto mrefu kuliko yote barani Afrika ni mto Nile, una kilomita 6650. Na mpaka kufikia hapo sina la ziada katika kipindi chetu cha Kimbweta siku hii ya leo, lakini pia usikose kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii kama vile Facebook, Instagram, TikTok pamoja na YouTube kwa jina la SauTV TZ. Jina langu ni Salum Anthony Jota. Bye bye.